Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Ushindi, ukweli unapatikana.
Kusudi la Yesu. Kujua kusudi la Yesu. Kusudi ni nini? Kusudi ni nia maalum au sababu maalum ya Yesu. Sasa ni kusudi la Yesu kufanya nini au linalohusu nini? Kusudi la Yesu kuja duniani, lakini kusudi la Yesu analotutaka sisi. Maana ni hivi, Yesu alikuja duniani akafanya kazi yake akamaliza, na alipomaliza kazi, sio kwamba kazi ilikuwa imekwisha, ila alituachia wanadamu kuliendeleza lile kusudi lake yeye. Yesu Kristo asifiwe. Sasa naomba tusome maandiko kama yalivyoandikwa katika kitabu cha Luka sura ile ya 15, tuanze mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaendelea, niombe mtumishi wa Mungu unisomee kitabu Mathayo sura ya 28
Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20.
mstari wa 19 na wa 20.
Mstari wa 19 Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndiyo, twende. Aha. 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 Ndiyo.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Hata ukamilifu wa dahari. Sikiliza, kusudi la Yesu au lijue kusudi la Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kusudi la Yesu ni ipi? Yesu Kristo anasema hivi, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ndilo nini? Ndilo kusudi la Yesu. Sasa nirudi kwenye andiko letu tuliloanza nalo la Luka sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Lakini ninataka kurudia mistari ile miwili tu, mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno linasema hivi, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Halafu mstari wa pili, Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Haya ni makundi mawili ya watu, na haya ndiyo ambayo ninataka tuyatazame. Wapo watoza ushuru, watu ambao walikuwa wanaonekana ni wenye dhambi kwa sababu katika kutoza kwao ushuru Walikuwa hawatendi haki, walikuwa wanawaibia watu, walikuwa wanatoza zaidi ya kile kilichoamriwa. Kwa hiyo yani ni watu ambao walikuwa wanajulikana kabisa ni wenye dhambi, kwa sababu wanajua ya kwamba hawakuwa wanatoza ushuru ulio halali. Lakini sikiliza, watu hawa walikuwa wakitaka kumsikiliza Yesu, wanamwendea Yesu, hawasubiri kuitwa na Yesu kwamba njoni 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 mnisikilize. Wao wenyewe wanapenda kumwendea Yesu ili wapate kumsikiliza. Sasa sikiliza, kuna kundi la pili linapatikana wa pili ambalo linaitwa Mafarisayo na waandishi. Watu hawa wao walikuwa ni watu wanaojihesabia haki. Yaani sikiliza, wao walikuwa wanajua mbingu ni ya kwao, Mungu ni wa kwao, wao ni watu wa kuwahukumu watu wengine. Kwa maana nyingine ni watu wa kuwafungia mlango watu wengine. Unaona, Yesu amekuja na lengo la Yesu au kusudi la Yesu kuja ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, yani mwenye dhambi. Kusudi la Yesu ni kumtafuta mwenye dhambi ili aweze kumtoa kwenye dhambi aipate haki ya Mungu ambayo ni wokovu. Watu hawa wanachofanya, wanaanza kumshutumu Yesu kwamba mtu huyu anakula na wenye dhambi, anawakaribisha wenye dhambi. Kumbe hawa watu sasa wao walikuwa hawataki kuchangamana na wenye dhambi. Kwa maana hiyo sasa, kama hawataki kuchangamana na wenye dhambi, lengo la wao kumjua Mungu lilikuwa ni lipi? Au faida ya Mungu kwamba watu hawa wamenijua ilikuwa ni ipi? Ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukaishi unajua ya kwamba wewe unamcha Mungu au unaamini Yesu, kumbe unachokifanya sio kusudi la Yesu, sio kusudi la Yesu. Na ndiyo maana nimesoma agizo la Yesu Kristo pale kwenye Mathayo sura ya 28. Anatuagiza twende ulimwenguni tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Hiki ndicho anachotuagiza, na anatuagiza hiki kwa sababu ndilo kusudi lake lililomleta. Yeye alikuja kutafuta waliopotea. Sisi nasi anatutuma kwenda kutafuta waliopotea. Sasa sikiliza, kuna kitu kinaitwa mpinga Kristo. Yamkini umekisikia mara kadhaa, na kama haujawahi kukisikia, leo nataka ukisikie. Mpinga Kristo ni nani? Unaweza ukamtafuta na wenda ulisikia hivi na vile, ndiyo sipo kwa ajili ya kupinga kile ulichokisikia, lakini nataka nikuonyeshe mpinga Kristo namba moja ni mtu wa namna gani. Ni watu hawa ambao wanaitwa Mafarisayo na waandishi, kazi waliokuwa wakiifanya ni kumpinga Kristo. Lile kusudi ambalo Yesu Kristo alilokuwa nalo, lililomtoa mbinguni akaja, walikuwa wakilipinga. Maana kama Yesu anatafuta kilichopotea, halafu wewe unasema kwamba mtu huyu asichangamane na watu hawa, si unampinga? Maana yake unampinga asifanye kile ambacho kimeleta. Leo hii hatuna mafarisayo kwa namna ya vile vyeo na zile sifa ambazo zilikuwepo wakati wa Yesu, lakini Nataka nikuonyeshe roho ya Farisayo na mpinga Kristo wa leo ni gani. Yawezekana umeokoka, upo kanisani. Farisayo alikuwa ni mshikadini, mtu ambaye yuko kwenye dini, mtu ambaye ndiye anayewafundisha watu dini, lakini alichokuwa anakifanya bila shaka nimeshakielezea, umeelewa. Sasa yawezekana upo kanisani na sala ya toba uliongozwa ukairudia kabisa. Yawezekana hata huduma unaweza ukawa unafanya kanisani, lakini sikiliza, lipo agizo ambalo tumepewa na Yesu. Sasa agizo hili wakati mwingine watu huwaga wanahisi ya kwamba ni agizo ambalo wamepewa watu fulani. Sivyo ilivyo. Agizo linamtaka kila mtu mara baada ya wewe kumpokea Yesu, wewe unatakiwa kulitekeleza agizo ambalo Yesu ameagiza, yani kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, watu ambao hawajamjua Yesu, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni hivi, habari ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu inaanzia mahali ulipo. Maana yake kumshuhudia mtu habari za Yesu. Yawezekana unaweza ukasema kwamba mimi kwa kweli kumshuhudia mtu maneno ya Yesu, kwanza maandiko yenyewe siyajui, lakini je, umemshirikisha ibada? Yani kile unachokiweza kilichomo ndani ya uwezo wako. Mara ngapi mtu yule ambaye unajua kabisa huyu habari za Mungu ziko mbali naye, umefanya kipi ambacho kinaweza kumsogeza karibu na Mungu, kinaweza kikamtoa kwenye njia mbaya anayoitembelea na kumfanya amjue Yesu na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Kama haufanyi hivyo, maana yake unampinga Yesu, unalipinga kusudi la Yesu. Kwa hiyo wewe ni mpinga Kristo. Ndiyo maana halisi. Maana kupinga ni kufanya kilicho kinyume, ni kufanya kilicho tofauti na kile ambacho umeagizwa kufanya. Si ndio upingaji? Ndio upingaji, ndiko kupinga. Sasa kama hauwezi kufanya kile ambacho Yesu anakuagiza kukifanya, wewe ni nani? Wewe ni nani? Umekwisha kwenda kinyume na Yesu. Wewe ni mpinga Kristo. Hata kama kuna huduma fulani unayoifanya kanisani, lakini hauwezi kulifanya hili, jua tayari wewe ni mpinga Kristo. Je, umeshindwa hata kumtumia audio unazopewa, audio tunazozituma zinazokufikia, ambaye unajua kabisa huyu njia ya Mungu iko mbali na yeye, hamjui Kristo? Umeshindwa kufanya hivyo. Haya, umeshindwa kumwalika kwenye ibada kama hizi tunazozifanya. Hebu naomba unisaidie, wewe sasa unachokifanya ni kipi kwa Mungu? Wewe ni Farisayo au ni mtoza ushuru? Watoza ushuru walionekana kwamba ni watu wa hovyo, lakini walikuwa ni watu wanaomtaka Yesu. Wao wanamwendea wao wenyewe ili wapate kumsikiliza. Hehe, sikiliza, ngoja nikuonyeshe faida ya kusikiliza ambayo inatokea. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10, neno linasema hivi: Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hebu sikiliza. Huyu ni Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru, kati ya wale watoza ushuru ambao walikuwa wakimwendea Yesu ili waweze kumsikiliza. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Aya.
Yaani ni hivi, aliposikia au waliposikia neno la Kristo, wakamjua Kristo ni nani na wakaona huyu imefaa kumfuata. Sasa Zakayo anamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa sababu amesikia na alikuwa na haja ya kumsikiliza Yesu, akamwendea Yesu apate kumsikiliza Yesu. Anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maana yake hawa watoza ushuru waliopotea lakini wananikimbilia, hawa ndio ambao nilikuja kwa ajili yao. Sikiliza mtoto wa Mungu, wakati mwingine uelewe maneno haya. Kama hauwezi kufanya kile unachoamriwa kukifanya, maana yake wewe ni mpinzani au mpingaji, ndivyo inavyoitwa. Wewe ni mpinga Kristo kama hauwezi kuenenda vile ambavyo Kristo anataka. Sasa nataka nikusaidie. Watu wanaompinga Kristo sio watu wa nje, ni watu wa ndani. Watu waliompinga Kristo wanaoitwa Mafarisayo na waandishi hawakuwa wapagani ambao hawana dini, walikuwa watu ambao wako kwenye dini na wanaowafundisha watu dini. Unaielewa hiyo? Sasa watu walioko kwenye makanisa, watu ambao wana Yesu, watu ambao wanasema wana Yesu, ndio wapinga Kristo, wanaompinga Kristo. Kama unaweza usiwe unafanya kile ambacho Yesu anataka kwako, wewe ni Farisayo tu. Huu ndio ukweli, wewe ni Farisayo. Sasa bahati mbaya unaweza ukawa unampinga Kristo halafu hauelewi kuwa unampinga, na unamwendea huyo huyo unayempinga, unataka akutendee haya na yale wakati unampinga. Hebu sikiliza, kama Yesu ametuagiza enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, wewe ni nani amekuwa mwanafunzi wa Yesu kupitia wewe? Wangapi ambao ulishawashuhudia angalau wakakataa, ila wewe umewashuhudia? Umejihusisha na lipi ambalo ni la Yesu linaloweza kumfanya mtu amjue Yesu? Yesu ni wa kwako peke yako. Umemkumbatia, umemuweka, yani kama umemficha kwenye mfuko hivi asionekane, ndicho unachoki. Wewe ni mpinga Kristo, wewe ni Farisayo. Acha nikwambie ukweli. Kwa mjibu wa maandiko, kwa mjibu wa kusudi lililomleta Yesu hapa duniani, wewe ni mpinga Kristo. Kwa nini unamficha Yesu? Hutaki wengine wamjue? Halafu hapo hapo unamwendea Yesu huyu ambaye umekataa kufanya maagizo yake, unataka kutendea haya na yale. Kama ni wewe, unaweza kumtendea mtu huyo? Unaweza? Unaweza. Leo ukisikia sauti ya Bwana, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Geuka, badilika, badilisha mtazamo. Vitu vingi vinakwenda isivyo kwako, halafu unajitahidi kutafuta sababu ni nini. Mbona hiki nimefanya? Mbona kufunga nimefunga? Mbona sadaka nimetoa? Mbona hivi na vile? Mbona hivi na vile? Kumbe Yesu yeye anakuona wewe ni mpinga Kristo, unampinga kwa sababu lipo agizo ambalo amekuagiza haujalifanya. Leo umeelewa. Fanya kile kilichoko ndani ya uwezo wako. Hauwezi kusimama madhabahuni kama hivi Joseph Khani ukawahubiria watu, lakini kipo unachokiweza. Unaweza kumshawishi mtu, twende kanisani, twende wote ibadani. Unaweza kuchukua haya mahubiri tunayokutumia sisi ukamtumia mtu mwingine. Unaweza ukamwalika mtu mwingine kwenye ibada za live kupitia YouTube channel yetu ya Victor Aron kama hivi, na yeye akashiriki. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwenye kusikia lile ambalo umemshirikisha wewe, atapata kitu na Mungu aweza kutukuzwa kwa ajili yako wewe ambaye umemfanya huyu asikie.
Haleluya. Basi najua umenielewa, na yawezekana umeona kabisa katika hili nimepungua, na unataka utengeneze. Yani hili linahitaji matengenezo, si vinginevyo, linataka matengenezo. Kama hakuna mtu ambaye unaweza kusimama naye kwamba huyu ameokoka kwa sababu mimi ndiye niliyemshuhudia, mimi ndiye niliyefanya hiki na kile. Leo nataka nikuongoze sala ya toba kabisa, upatane na Yesu na uende ukaanze kufanya hivyo. Kama ni wewe, weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka niombe na wewe. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nataka niombe na wewe. Haya ni mambo ya msingi. Tumekuwa watu wa maombi. Yesu, nakuja kwako, nitendee. Wewe ulisema, wewe ulisema. Wakristo wana wewe ulisema nyingi, ila zinazowabeba wao. Hii ulisema inayombeba Yesu, mbona umeifunika? Mbona umeifukia? Na hii si ulisema. Na hii uende nayo useme hivi, wewe ulisema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na hiyo nenda nayo. Usiende na wewe ulisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mta. Kwa nini hizo? Haya. Weka mkono kwenye kifua chako nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Tazama, nimeyanena maneno yako masikioni mwa mtoto wako, naye amesikia, na maneno haya yamemuingia, ameyaelewa, ameamua kugeuka ili kwamba atengeneze na kisha aanze kulitumikia kusudi lako. Namuombea msamaha, naomba umsamehe kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ameamini moyoni mwake Yesu Kristo na kutii maelekezo haya ya kuweka mkono wake kwenye kifua chake, ili kwamba Bwana niweze kumwombea toba. Bwana, kwa ajili ya kutokutii agizo lako, naomba msamehe, umhurumie, na ukisha kumsamehe, weka Bwana msukumo ndani yake wa kuyatangaza maneno yako, kulitangaza jina lako kwa wale ambao hawajapata neema ya wokovu. Asante kwa kuwa wewe umefanya. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini kutenda kwako. Amen.